Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi. VETA chombo muhimu cha taifa.
Mradi wetu huu wa kuhakikisha watu wanapata ujuzi wa E4D ni mradi ambao kwa sisi kwetu VETA tumeweza kwenda kutakiwa tuende kutoa ujuzi kwa vijana takriban 4,000. Na kama ilivyosema, chuo chetu cha Dodoma chenyewe kimekabidhiwa vijana 2,200. Na ndio maana tumeenda sasa kuona kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja, mmeona nyewe wenyewe, tupiga tu hesabu ndogo, mko 164, mmekaa miezi miwili, tunatakiwa vijana 2,200 ndani ya mwaka mmoja tukawape ujuzi. Sasa hao vijana 2,200 kumaliza ndani ya mwaka mmoja tunaweza tukawa tunapata shida. Na ndio maana kuna vyuo vingine vimeshirikishwa kuweza kuhakikisha na vyenyewe vinatoa mafunzo kwa niaba ya chuo cha Dodoma, ambao vyuo hivyo vya kwetu ni vitano. Kwa hiyo hii ni kuhakikisha kwamba ile fursa iliyotolewa basi inatolewa kwa wakati, watu wasije kufanya nini, wakapishana nayo. Kwa hiyo mimi nishukuru pia Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inahusika, wizara inahusika na masuala ya kazi, ajira na vijana na watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba wanatuamini sisi VETA na kutupa mradi kupitia kwenye mwenye mmiliki wa mradi ambaye ni GIZ pamoja na KOICA ambao wametoa mradi na kutaka kwamba uweze kwenda kukamilika. Najua mradi umeweza kuwa na manufaa kwetu kama mlivyosikia na kama ilivyoelezwa kwamba mradi huu tunatumia mitaala yenye viwango vya kimataifa, kwamba yale mafunzo unayopewa ni mafunzo ambayo ubora wake ni ubora wa kimataifa, kwamba leo hii una uwezo wa kufanya kazi hapa, lakini una uwezo pia hata yule aliyosoma nje ya Tanzania ana ubora kama wewe ambao umeweza kwenda kuupata. Kwa hiyo tunatakiwa tukahakikishe ule ujuzi tunaenda kuuboresha na tunakuwa nao vizuri, lakini ndio manufaa ya kuwa na mitaala bora. Lakini katika huu mradi tumepata vifaa, nadhani mmeona wenyewe, mmetumia kule vifaa ambavyo viko vina ubora, ni vifaa vipya ambavyo vimetolewa, ni pesa za huu mradi ambao zimetolewa kwa ajili ya kununua vifaa na kuwezesha watu kupata mafunzo. Kwa hiyo na sisi VETA, mwakilishi wa mkazi, tunasema kwamba tutatunza hivyo vifaa, tutavitunza sana ili vijana tusio hawa tu ambao watakuwa wameenda kuhitimu na wengine watakaokuja, lakini pia hata na wale watakaokuwa wanasoma hata yale mafunzo ya kozi za muda mrefu, tunaamini wataenda kutumia ili waweze kupata ubora zaidi.